Kilicholiwa sasa wataachilia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na wewe, irithi ya huyo mwanamke ilikuibia nyota yako, natangaza mara saba, nyota yako itarudi, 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 nyota yako itarudi. Wako wanawake wakuteka nyota za watu, narudia mara tatu, nyota yako wataachilia, nyota yako wataachilia, nyota yako wataachilia. Ninatangaza kwa jina la Yesu, walikuwa na mwanaume wako lakini wakamvuruta na irithi, mwanaume akaenda kwendanga. Nimekuja kutangaza irithi zao zitachomeka na mumeo atarudi ndani ya ndoa yako. Yesu ataondoa kilio, Yesu ataondoa machungu, Yesu ataondoa taabu. Lokotobaka yakatanabosokoba. Nimekuja kutangaza irithi za wanawake, irithi za wanadamu waliteka kazi yako, ukanyang'anywa kazi, ukafutwa kazi. Hiyo irithi iliyotumika, Yesu ni fire, ataichoma asubuhi, ataichoma mchana, ataichoma jioni. Kazi yako itarudi, kazi yako itarudi, kazi yako itarudi, maisha yako yatarudi, ndoa yako itarudi, pesa yako itarudi, maisha yako itarudi. Nimekuja kutangaza uko mahali hapo unalia, mtoto alipotea, haijalishi alipotea miaka ngapi, lakini Roho Bwana ananiambia hata kama mwanao alipotea kupitia madawa yao, kupitia mazingaombwe yao, kupitia irithi zao, lazima zitachomeka. Ninatabiri kwa jina la Yesu, baada ya siku chache mke wako kurudi, mume wako kurudi, watoto wako warudi, ndugu yako warudi, kwa jina la Yesu. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya.
Amen.
Maandiko inasema, mtu wa Mungu, ya kwamba kwa hiyo area kukatokea wanawake ambao walibeba mairizi wakisukuma kwa nyumba za watu ili nyumba za watu ziwe na magonjwa. Haijalishi walikuja na irizi miaka ngapi imepita, haijalishi walikuja na irizi miezi ngapi imepita, lakini Yesu anasema ya kwamba atateta na wao waliorusha irizi kwa nyumba yako, atateta na wao walioleta mazingaombwe kwako, atateta na wao waliokuhangaisha kimaisha. Yesu yuko tayari, anataka kukupigania leo. Yesu yuko tayari, anataka kukomboa leo. Yesu yuko tayari, anataka kuaibisha waliokuaibisha, ataaibisha waliokuaibisha, ataaibisha waliokuaibisha, waliokuaibisha kikazi, waliokuaibisha kibiashara, waliokuaibisha kimapando, waliokuaibisha kikazi, kifinancial, waliokuaibisha kwa ukulima, waliokuaibisha kwa kuzaa, waliokuaibisha kwa kunyonyesha, waliokuaibisha kwa kwenda kazi. Ni irithi ambayo inahakikisha usiwe na kazi mwanangu, ni irithi ambayo inahakikisha usiwe na maisha mazuri, ni irithi ambayo inahakikisha uliye miaka nenda rudi. Lakini natangaza nikitumia mamlaka niliyopewa na Yesu ya kwamba wewe kaa ukijua hawatakuweza, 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 hawatakuweza na madawa yao, hawatakuweza na irithi zao, hawatakuweza na mazingaombwe yao, hawatakuweza na irithi zao, irithi za majivu hawatakuweza, irithi za kamte hawatakuweza, irithi za wendawazimu hawatakuweza, irithi za utasa hawatakuweza. Yuko tayari mwana wa Adamu anasema ya kwamba watapiganiwa, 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 wapende wasipende, watapiganiwa, wapende wasipende, utatetewa, wapende wasipende, nyumba yako itapona, wapende wasipende, kazi yako itapona, wapende wasipende, tumbo lako litapona, wapende wasipende, kifua chako kitapona, wapende wasipende, miguu yako itapona, wapende wasipende, kizazi chako kitapona, wapende wasipende, wewe utainuliwa. Sema haleluya.